Kwa hiyo hao waliopendekezwa, walioongoza katika kura hizi, moja kwa moja na watangaza, nikianza na nafasi ya askofu mkuu. Kulikuwa na watu watatu. Timothy Mwantake alipata kura moja, Liza Simon kura mbili, David E. Mabushi 68. Kwa kura hizi David E. Mabushi ndio askofu mkuu. Nafasi ya pili ya makamu askofu mkuu, matokeo yalikuwa ni Peter Zizizi na kura moja, Kalimanzira kura moja, Silas Salamba mbili, Josephat Bagole tatu, Timothy Mwantake sita, Simon Laizer 58. Kwa matokeo haya Simon Laizer ndio makamu askofu mkuu. Nafasi ya tatu ya katibu mkuu ambayo ilikuwa na watu saba. Wa kwanza Peter Zizizi kura moja, namba mbili Kalimanzira kura moja, Kashumba kura moja, Isaya Boke kura moja, Silas Salamba kura kumi, Silas Salamba 12, Timu Antake 9, Flagson namba 7 Ndimbwa 46. Huyu ndio ameongoza katika nafasi ya katibu mkuu, amevuka nusu, haiwezi hata kurudiwa. Moja kwa moja namtangaza kuwa ndio katibu mkuu. Nafasi ya nne ilikuwa ya mweka hazina taifa, ilikuwa na watu watano. Peter Zizizi kura moja, Melikioni kura moja, Vedasto Mussolini tatu, Silas Salamba saba, Timothy Mwantake 58. Kwa kura hizi 58 imevuka kwa nusu kupita hata wenzake. Kwa hali hiyo basi, kwa kura hizi Timothy Mwantake dokta namtangaza kuwa mweka hazina wa taifa kwa kura zake alizopata.
Mkifanikiwa kuwa na lugha moja mtakuwa mmefaulu. Hatuwezi kusema 100%, lakini kwa asilimia zaidi ya robo tatu tumefaulu. Mimi nasema hivi, tumekuwa wamoja. Ni kwa sababu tu katiba, matakwa ya katiba yanasema kila baada ya miaka 5 tufanye uchaguzi. Hiyo ndio mwongozo wetu, na katiba ndio inayotambuliwa hata kwa msajili wa vyama huko. Mara zote wanatupima kuangalia, je, katiba zao wanazifata? Kwa sababu wingi wa migogoro ambao unatokea mahali ni pale katiba zinapokuwa zimeachwa. Lakini katiba tunapokuwa tunazitengeneza kwa misingi ya kutuzuia kuepuka migogoro. Tunatarajia sana amani. Kama walivyosema wenzangu, serikali inatarajia taasisi za dini zichangie amani. Na ndio maana kila mahala tunahimizwa sana tuhubiri ili amani katika nchi ipatikane. Na hata wakati mwingine matatizo yanapopatikana au katika mataifa mbalimbali shida zinapojitokeza, taasisi za dini ndio zinategemewa zitatue migogoro hiyo. Lakini wakati mwingine tofauti na sura hiyo, huwa wanashangaa sana, wanasema inakuwaje nyinyi badala ya kutatua sisi tuje kwenu mtusaidie, leo ndio mnatuita kutatua migogoro yenu. Kwa kweli huwa nainama kwa aibu ya kwamba kanisa tunafika mahala tunaenda pabaya. Kama kuna shida, kutokuelewana mahala fulani, tuna namna, katiba yetu ina namna ya kusuluhisha matatizo. Tukizifuata zile ngazi, kila mmoja wetu atajisikia yuko salama.
Kwa hiyo niseme nawashukuru, tunahitaji maombi sana kwa ajili ya huduma hii, maana maombi yenu ndio yatabeba sisi kufanya kazi vizuri. Lakini jambo la pili, tumuombe Mungu sana dhehebu letu lisiwe na migogoro, kwa sababu moja ya mambo yanayotatiza serikali na viongozi wa serikali kushangaa ni makanisa ya kiroho kuwa na migogoro. Wanashangaa migogoro inatoka wapi katikati ya watu waliookoka. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba tumpe askofu wetu mkuu moyo wa kufurahi kuwa na sisi, kwamba hakuna migogoro katikati yetu. Kila mmoja wetu awe sehemu ya amani kwa mwingine.
Na CPCT ilianza kwa kuwa na wazo kwamba mbona Wapentekoste hawana mabaraza? Kwa sababu kuna baraza la Wakatoliki linaitwa TEC, Tanzania Episcopal Conference. Alafu kuna CCT, Christian Council of Tanzania. Lakini kuna wenzetu wale wa imani ya Kiislamu wana baraza la BAKWATA. Sasa Wapentekoste tulikosa baraza, na baraza linasimamia imani yenu kwa ujumla na kuhakikisha watu hawatoki nje ya imani yenu. Hili baraza lilikuwepo hata kwenye kanisa la kwanza, kama mnakumbuka kwenye sura ya 15 Matendo ya Mitume. Watu walipokengeuka kwenye imani, Paulo na Barnaba na Sila na Timotheo walikwenda wakatoa taarifa pale Yerusalemu, wakajadili, wakatoa maamuzi. Ndio lilikuwa baraza la kwanza lile la Kikristo. Kwa hiyo haya mabaraza si tulionekana kama hatuna baraza, lakini hili baraza ni muhimu na serikali inalitegemea.
Niseme jambo moja tu kwamba tunamshukuru kwanza Mungu kwa siku ya leo. Ni siku ambayo kanisa letu linaandika historia ya kwanza kabisa kwa kufanya uchaguzi wa kwanza, kumchagua askofu wa kwetu wa kwanza ambaye pia ni mwanzilishi wa kanisa hili, Bwana David Elias Mabushi. Ni mtu ambaye amekuwa ni mtu mwenye maono makubwa sana, na tunachoahidi kwamba sisi tutakuwa pamoja naye bega kwa bega, na hata pia ni kuwashauri wengine ambao unakaa mahali unafanya huduma mahali lakini imekuwa kama tatizo kwako, tunakukaribisha tuje tufanye kazi pamoja, tumtumikie Mungu ili tuweze kumvunia Mungu matunda, maana hilo ndilo kusudi tuliloitiwa.
Tunamshukuru Mungu. Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huu uchaguzi ambao Mungu yeye mwenyewe ndio aliyotusimamia, kwa sababu sisi huwa tunaenda kiroho. Kwa hiyo uchaguzi wetu sisi kama International Evangelical Assemblies of God ulikuwa ni uchaguzi mzuri na wa haki na ulikuwa ni wa amani sana sana sana. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa yote ambao Mungu alikuwa ametusimamia katika haya. Tunawaamini sana kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliyohusika. Tunamwamini baba yetu Bishop David Mabushi kwa sababu yeye Mungu ndio ni muasisi wetu wa hii huduma. Mungu alimchagua akampa hii huduma, nasi tuko nyuma yake, tunazidi kumwombea na tunampenda sana. Tunashukuru sana kwa hiyo katika hilo.
Tumefanya uchaguzi vizuri kwa amani, na viongozi ambao walikuwa wanasimamia ni viongozi wa CPCT wamefika hapa. Tumefanya mambo mazuri sana kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Amani kwa kweli, mimi nataka niseme tu wa Tanzania, kanisa letu la International ni kanisa ambalo lina amani kwa kweli na ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunamuona Mungu katika ulimwengu wa roho. Watu wanazidi kumiminika na wachungaji ni wengi sana, na tumeweza kupokea wachungaji wengi sehemu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali. La kuambia viongozi, mimi nawaombea tu wasimamie vizuri na watuongoze ili waweze kuona wengine kwamba ni jambo la msingi, na ninatoa shukrani sana nyingi tu, shauri kwamba waendelee tu wasimamie haki kwa mujibu kama jinsi ambavyo katiba inavyosema.